Tumeandaa hii event kama unavyoiona huko nyuma ya blood donation. Tunafanya blood donation kwa sasa hivi ambayo inashirikisha wakazi wengi tu wa jiji la Dar es Salaam ambao wenyewe tumewafikishia ujumbe na wameguswa na swala zima la uchangiaji damu. Damu hizi zinatumika kwa ajili ya wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu. Kuna uwezekano wako MOI au kuna uwezekano wako hospitali ya Taifa Muhimbili au hospitali nyingine yote ambao na wenyewe wanaweza wakaguswa nazo. Kiuhalisia nikizungumzia MOI kama taasisi ambayo mimi ninawakilisha, yenyewe ina uhitaji wa units zisizopungua 600 kwa mwezi. MOI tunapokea wagonjwa wengi wa majeruhi, lakini kuna wagonjwa wale wengine wa kawaida ambao nao wanahitaji operation. Lakini changamoto ya damu imekuwa kubwa sana, hatuna damu ya kujitosheleza. Hivyo tukaandaa event kwa kushirikiana na Taasisi ya Wazalendo kuhakikisha tunafanyaje ili kupata hizi damu. Kwenye kujitolea damu wanapata faida tofauti tofauti. Kwanza tunazungumzia hawa sasa hivi wanajitolea damu, lakini kiuhalisia hakuna mtu mwenye uhakika kwamba hapo tunavyotoka, yani nani atatumia damu hizi. Anaweza akatumia yeye moja kwa moja au akatumia ndugu yake. Sawa? Kwa maana anaweza akatoka hapa njiani bahati mbaya akapata ajali au akapata shida nyingine yoyote akatumia damu, au anaweza akawa na ndugu yake. Lakini hapa tunachokifanya tunawapa vitambulisho, vitambulisho ambavyo vinawatambulisha wenyewe kwamba ni wachangiaji wa damu wa hiari. Kwa maana hiyo wanaweza akatumia vile vitambulisho sehemu ambazo watakutana na changamoto za damu, tunawatambua kama ni miongoni mwa donors wetu, hivyo tunaangalia namna ya kuwasaidia. Lakini kitu kingine sio faida ambayo wanaweza kupata kwamba Watanzania wenzao watanufaika kwa zao hili la damu. Leo wanafaidika Watanzania wenzao, lakini kesho na kesho kutwa wanaweza wakafaidika wenyewe kwa Watanzania wengine nao wakijitolea damu. Statistics zinasema kwamba bado tuko chini sana katika masuala ya damu, ila wanasema kwamba tukifikia 1% ya wachangia, yani ya Watanzania wakaweza kuchangia damu, basi tatizo la damu huenda likapungua kwa kiwango kikubwa au kuisha kabisa. Maanake sasa hivi tunacheza na asilimia 0 point kadhaa. Kuna wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini vile vile kuna vijana kutoka matawi tofauti tofauti ya chama ambao wako chini ya Taasisi ya Wazalendo. Kwa sababu kwa siku nyingi kabisa za damu kukaa kuwa salama ni siku 35. Kwa maana yake baada hapo hiyo damu inakuwa haifai. Kwa maana hiyo tunategemea Watanzania wengine nao waguswe, labda mfano baada ya mwezi, labda kuna watu wengine wajitolee baada ya mwezi, watu wengine wajitolee ili kuhakikisha kwamba damu inapatikana.
Sisi ni taasisi na taasisi hii ipo, malengo yake ni hasa ni kuweza kuhimiza na kuweza kukumbusha, kuhamasisha uzalendo vijana au wananchi waweze kuwa wazalendo. Ukiangalia hapo awali uzalendo ambao ulikuwa umeasisiwa na baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, watu wengi sana na makundi mengi sana ya watu hao wakiwepo viongozi, wananchi wa kawaida na hata ambao sio viongozi, umetokea kusahau na kuasi ule uzalendo ambao ulikuwa umeasisiwa kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya lengo hili, na tunapozungumzia uzalendo maana yake nini? Maana yake lazima tuguse na shida za wananchi ambazo zinawakumba wananchi katika sehemu mbalimbali na katika makundi mbalimbali na katika shida mbalimbali. Na miongoni mwa shida hizo tukaona kwamba ni shida ya kupungukiwa na damu hasa katika hospitali zetu. Ukiangalia katika hospitali yetu ya Muhimbili ni hospitali ya kitaifa. Sasa tatizo kama hili linapokuja, hatuzungumzii tu hospitali ya Muhimbili kwa sababu tumefanya partnership na Muhimbili kwa sababu ni hospitali ya kitaifa. Hapana, tutaenda hospitali zote, lakini tumeanzia hapa na ndio hapo tukaanza kuweka partnership na ndugu zetu kitengo cha MOI Muhimbili kwa lengo hasa la kuweza kutatua na kupunguza shida hii na tatizo hili la ukosefu wa damu hospitalini. Kwa hiyo mpaka sasa tumeweza kuanzisha kampeni hii katika mkoa wa Dar es Salaam. Kama unavyoona tumeanza leo, lakini malengo yetu sisi yasiishie hapa tu, basi yaendee nchi nzima na hata mikoa mingine ya jirani, tuweze kuhakikisha ile damu tatizo la damu tunalipunguza katika nchi yetu. Maana tunaona tunakumbwa na matatizo mengi na vifo vingi vya mama wajawazito kujifungua kwa kukosa damu na hata majeruhi wanakufa kwa sababu ya kukosa damu. Mimi naamini kampeni hii tukishirikiana na taasisi ya MOI tutalikamilisha zoezi hili na tutahakikisha kwamba tunatatua tatizo hili la ukosefu wa damu hospitalini.
Kwa majina anaitwa Fatma Amur, ni mwenyekiti wa taasisi ya Nguvu ya Mwanamke. Wito wangu ni kwa vijana na wananchi wote, watu wanaochangisha damu watakapopita sehemu ulipo, basi tujitahidi kwa moyo wote tuweze kuwapa ushirikiano ili ndugu zetu pale wanapopata tatizo la damu hospitalini liweze kutatuliwa haraka na tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.